The people telling us about Ukraine and Russia, how come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya?
Many months later.
Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako?
Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega, watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kona mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa waziri wa energy na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya what did they mean lobabola bakulanga makure from government to government, then things.
Naam, happy new week na karibu tena mtazamaji wa Jtany Daily Politics mahali popote ulipo. Natumai ubuheri wa afya na umeanza Jumatatu yako kwa njia iliyo shwari kabisa. Mtazamaji, unakumbuka last week tukizungumza hapa tukisema kwamba hawa ma cabinet secretaries ama mawaziri wake William Samoei Ruto ndio watakuwa wa kwanza kuweza kuhakikisha kwamba wamempeleka William Ruto nyumbani, jinsi ambavyo wanazungumza na jinsi ambavyo wanafanya kazi. Na nikakwambia kwamba haitapita muda mrefu utaona kuna mawaziri ambao wataanza kufutwa na kuweza kuachishwa kazi kwa sababu jinsi ambavyo wanafanya kazi vibaya kabisa na wanaendelea kumwaibisha William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Nikakwambia kwamba mtazamaji kwamba kuna mawaziri, baadhi ya mawaziri ambao William Ruto mwenyewe alikuwa amesema kwamba hata anajua kazi kuwaliko. Yaani hata anajua kazi ambayo wanaifanya kuwaliko na wao ndio wanasimamia. Na hii imeanza kuonekana kwa sababu hata kabla sija kuonesha jinsi ambavyo mambo yameweza kuchemuka kwa kina MOSSES KURIA, unakumbuka William Samoei Ruto sasa hivi yuko nje ya Kenya, yuko US na alienda kufanya mambo ya biashara. Lakini cha ajabu ni kwamba alimwacha waziri ambaye ni wa trend hapa nchini Kenya ambaye ni MOSSES KURIA. Hakuenda naye huko Marekani kwa sababu unafahamu kwamba Marekani, MOSSES KURIA hawezi enda Marekani. Sasa hata achana na hiyo ya mambo ya biashara, basi alienda kuzungumza mambo ya mtandao kwa sababu alikutana na CEO wa Google, akakutana na CEO wa Apple na akakutana na watu wengine ambao ni mambo tu ya mitandao. Lakini unajua kwamba alimwacha waziri wa mambo ya ICT hapa nchini Kenya ambaye ni Eliud Owalo, hawakwenda na yeye huko. Kwa hivyo William Ruto alienda peke yake huko, hakwenda na Eliud Owalo, hakwenda na MOSSES KURIA. Ndio nikakwambia kwamba William Samoei Ruto ameanza kuona hawa mawaziri wake watakuwa wa kwanza kuweza kumpeleka nyumbani, na asipowabadilisha ama asipowafuta kazi watakuja kumwaibisha na wanaendelea kufanya Wakenya wazidi kumchukia tena zaidi. Kumbuka maneno yake MOSSES KURIA ambayo ameyazungumza. Kumbuka maneno yake DAVID NDII ambaye ni advisor wake William Ruto ambayo ameyazungumza. So sasa hivi wakati wote kuanzia sasa hivi mtazamaji, ndio nikakwambia kwamba mambo yataanza kuharibika kwake MOSSES KURIA pamoja na DAVID NDII. Na tayari mambo yameanza kuharibika kwake MOSSES KURIA na pamoja na DAVID NDII. Pamoja na hao mawaziri wengine wote wa William Samoei Ruto ambao wanaanza ama ambao wanaonekana kabisa kabisa kwamba wako tayari kuweza kumwangusha William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Na nikakwambia vizuri hao William Ruto waangalie vizuri kwa sababu hao ndio watakuwa wa kwanza kabisa kuweza kumhakikisha kwamba William Ruto ametumwa nyumbani asubuhi na mapema mwaka wa 2027. Maneno ambayo anayazungumza kwa sababu wezi wa Kenya sasa hivi wako na hasira zaidi, halafu mtu kama MOSSES KURIA anawaambia kwamba kama mafuta imepanda eti enda ukachimbe kisima yako. Ukiangalia sasa hivi wa Kenya kila kitu imepanda bei, tena mafuta imepanda bei, watu wako na hasira, alafu unawaambia, unawaongelesha jinsi ambavyo unataka. Bila shaka lazima waweze kukasirika, na ndio maana unaona mambo ambayo yanatokea. Sasa Gachagua jana alirudi hapa nchini Kenya. Gachagua jana alirudi hapa nchini Kenya, na nikwambie mtazamaji ukweli ni kwamba hivi karibuni, hata inaweza kuwa ni leo ama kesho, utaona mambo yameanza kuharibika. Utaona kuna mawaziri ambao wataachishwa kazi na kuna wengine ambao watabadilishwa. Kuna mawaziri ambao wako hatarini kabisa kuweza kuachishwa kazi na wengine kuweza kubadilishwa hivi karibuni. Kwa sababu jana Rigathi Gachagua kuna ujumbe ambao alikuja nao moto kabisa. Alipotoka huko Colombia, alifika hapa nchini Kenya na hata kabla hajasema chochote akaweza kuachia ujumbe mrefu kabisa katika mtandao wake wa kijamii wa Facebook.
Hii nataka uangalie vizuri na usikilize vizuri jinsi ambavyo Rigathi Gachagua aliwaambia MOSSES KURIA na kina DAVID NDII na wengine ambao wamekuwa wakizungumza maneno ya matope kwa wananchi wa Kenya. Alafu uniambie kama hapa hakuna mtu ako karibu kuweza kuachishwa kazi. Hebu tusome haraka haraka tu kwa hofu. Alisema hivi mtazamaji, Rigathi Gachagua alipofika hapa nchini Kenya. Good afternoon Kenya. I am home and happy to be back after a fruitful official visit to Colombia. As the saying goes, east or west, home is best. While away, I keenly kept up the discussion back home, especially on the recent spike in oil prices, which though global, have not spared us. I have noted that with concern the exchanges between public servants and the people of Kenya. Unaona mtazamaji, hiyo ni ile Wakenya walikuwa wanajibizana pale katika mitandao ya kijamii na MOSSES KURIA pamoja na DAVID NDII. Kumbuka DAVID NDII jinsi ambavyo alikuwa anazungumza kwamba hamtambui William Ruto kama rais, lakini pia anasema kwamba hawaamini wanasiasa, mambo kama hayo. Halafu Wakenya wana respond, alafu ana respond pia. Unaona mtazamaji, alafu MOSSES KURIA pia akusema kwamba eti kama uko na shida ya sijui nini uchimbe kisima yako. Ndio nadhani kwamba ni hiyo anazungumzia. I want to call upon fellow leaders, particularly those that our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, has given the privilege to serve Kenyans, to exercise caution in addressing their employer, the people of Kenya. It is insensitive to talk down on the people. Nadhani anazungumzia MOSSES KURIA pamoja na DAVID NDII hapo. I'd like to remind them that although the people of Kenya did not employ them directly, they decisively elected His Excellency President William Samoei Ruto, who in turn appointed them cabinet secretaries and advisors. And as by of this, they are employed by Kenyans. You do not address your employer with arrogance. Do not do so with humility, and Kenyans like the rest of the world are going through difficult economic times, and leaders should address them with sensitivity and empathy. Unaona mtazamaji, hapo amezungumza wazi kwamba ni cabinet secretaries pamoja na advisors. Nadhani kwamba amezungumzia waziwazi DAVID NDII pamoja na Bwana MOSSES KURIA. Hapo amezungumza waziwazi kuhusiana na jinsi ambavyo DAVID NDII alikuwa anazungumza, lakini pia jinsi ambavyo MOSSES KURIA alikuwa anazungumza. Okay? Responsible leaders should be sensitive and inspire hope to the people, the hope for a better tomorrow, talking down on the people and demoralizing those who look up to them for solutions and a way out of a difficult situations they find themselves in is not good leadership. Please do not spite the people of Kenya. President Ruto always encourages us to offer servant leadership, be humble and serve with humility. Humility. Sorry. With deep respect, I would like to plead with the people of Kenya to appreciate that the issue of fuel prices is a worldwide challenge. Things will get better as we move along. The government remains aware and is sensitive to the challenges Kenyans are facing today. The arrogant statement by a few leaders do not in any way reflect the official government positions or that of President William Samoei Ruto. The president remained committed to finding lasting and a suitable solution to the economic challenges that face our great nation. God bless Kenya. Unaona mtazamaji, huo ndio ujumbe Bwana Riggy G ama Rigathi Gachagua alishare pindi tu alipofika hapa nchini Kenya kutoka huko Colombia. Nadhani kwamba kama umesikiliza vizuri, amezungumzia kuhusu Bwana MOSSES KURIA bila shaka, lakini pia kuhusu DAVID NDII kwa sababu anasema cabinet secretaries pamoja na advisors. Bila shaka anazungumzia DAVID NDII pamoja na MOSSES KURIA. Kwa hivyo hao wakati wote kuanzia sasa hivi watakuwa wanatumwa nyumbani ama Waweze kubadilishwa. MOSSES KURIA apelekwe kwa department nyingine na pale kwa trade waweke mtu mwingine, kwa sababu hata kama MOSSES KURIA sasa hivi hawezi enda Marekani kwa sababu hawamtambui kama cabinet secretary wa trade, hawamtambui kabisa. Hata uliona wale wa viongozi wa Marekani walikuwa hapa nchini Kenya kuzungumza mambo ya biashara, MOSSES KURIA akafungiwa nje kwa sababu hawamtambui. Jinsi ambavyo anazungumza tu mambo mengi ambayo hayana faida yoyote. Kwa hivyo wakati wote kuanzia sasa hivi tutaona hawa viongozi wameanza kubadilishwa, hao cabinet secretaries wameanza kubadilishwa, kwa sababu nimekueleza hata tukianzia pale kwamba hata ukiangalia tu vizuri jinsi ambavyo William Ruto alienda Marekani, MOSSES KURIA yuko pale, Awalo yuko pale, unaweza ukapata picha tu kwamba William Ruto ameanza kukosa trust kwa cabinet secretaries wake. Lakini jambo lingine ambalo nimetaka tuizungumzie ni kwa sababu inaonekana sasa hivi Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Arap Ruto wameanza kukumbuka kwamba bei ya mafuta imepanda global. Lakini wakati wa campaign unakumbuka Uhuru Kenyatta akiwaambia kwamba mafuta imepanda kwa sababu ya vita ambayo inaendelea huko Ukraine na Russia. Lakini wakasema kwamba waacha Uhuru, waacha kudanganya Wakenya kwamba mafuta inapanda kwa sababu ya vita ambayo iko Ukraine na Russia. Wakawa wanamchana kabisa Uhuru Kenyatta wakisema kwamba waacha kudanganya Wakenya, shusha bei ya mafuta. Lakini sasa hivi wao ndio wako pale, alafu sasa wameanza kusema kwamba eti bei ya mafuta imepanda duniani kote. Nakumbuka hata William Ruto akisema kwamba itakuwaje Uganda wananunua mafuta bei cheap kuliko Kenya. Nakumbuka kabisa William Samoei Ruto akisema hivyo. Hebu msikilize kidogo William Ruto jinsi ambavyo alikuwa anazungumza, alafu uniambie sasa hivi amesahau hayo maneno ambayo alikuwa anazungumza, sasa hivi ndio amekumbuka kwamba bei ya mafuta imepanda duniani kote kwa ujumla. Hebu sikiliza kidogo.
The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. They are also trying to blame oil marketers. So they are even conflicted in the reasons why we have an artificial crisis in the country. They are not sure of what to say. Is it because of the war in Ukraine, or is it because of the crisis with our oil marketers? Which is which? And that goes to tell you that this crisis is orchestrated, and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture in our economy. How come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. That tells you that that kind of explanation is escapist and has no basis whatsoever. We should address ourselves to the crisis that is there in the country and the monopolies that have taken our fuel and economic sector captive.
Mtazamaji, huyo ni William Samoei Arap Ruto. Sasa hivi alikuwa anazungumza wakati alikuwa deputy president, wakati alikuwa anampeleka mbio kweli kweli former president Uhuru Kenyatta, lakini sasa hivi mambo yamemwangukia, yeye ndio president. Kwa hivyo sasa atuambie kwa nini mafuta imepanda kila siku, kwa sababu si alikuwa anasema kwamba bei ya mafuta haiwezi panda kwa sababu ya vita ya Ukraine na Russia. Haya, sasa hivi Uhuru Kenyatta anafaa kutuambia vizuri kwamba ni kwa nini bei ya mafuta imepanda juu tena zaidi kuliko hata wakati ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa president. Na sasa yeye alikuwa anasema kwamba bei ya mafuta haiwezi kupanda kwa sababu ya jinsi ambavyo ya vita ambayo inaendelea huko Ukraine na Russia. Sasa William Ruto na Gachagua watuambie ni kwa nini basi bei ya mafuta inazidi kupanda juu tena zaidi. Anyway guys, wacha tungoje tuone jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa, na lakini ningekuambia kwamba uangalie, tutakuja kufanya video hapa hapa tu nikwambie hawa mawaziri kuna wale ambao wataachishwa kazi na kuna wale ambao watafanyiwa reshuffle, wapelekwe sehemu zingine na wengine waletwe mahali ambapo wako. Sana sana MOSSES KURIA naona kwamba hawezani na hiyo mambo ya trend kabisa kabisa kabisa, ameshindwa kabisa. Kwa hivyo nadhani any time from now ataweza kubadilishwa pia pamoja na Eliud Owalo na wengine, nadhani kwamba watakuwa wanabadilishwa hivi karibuni. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia kubwa ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe, Kuturn on notification ili tukiachia video huo wa kwanza kuweza kuipokea. Mimi najulikana kama Jtany, hii ni Jtany Daily Politics. Kwa sasa bye bye, lakini usiende mbali sana kwa sababu tutakuwa tunarejea na habari zaidi.